Pwani ya Kenya ambapo naibu rais William Ruto anaendeleza msururu wa mikutano yake ya kisiasa. Hapo jana akiwa Majaoni katika kaunti ya Mombasa, alimpasha Raila Odinga kuhusiana na salamu za heri zake na Rais Uhuru Kenyatta. Hivi sasa yuko Voi katika kaunti ya Taita Taveta, anayezungumza kwa sasa ni mwenyeji wake Gavana Granton Samboja. Moja kwa moja.
Mwaka uliopita tulisema tumepata kiongozi. Hatimaye. Hatimaye tumepata kiongozi. Na chini ya mwaka mmoja na nusu tunaanza kuona matunda. Gavana wetu kabla ya watu kushikamana mkono, yeye alikuwa na maono makubwa sana. Aliona mbali, akaona lazima awe na Mheshimiwa Ruto. Na leo tunaona matunda hayo. Pongezeni kama Wataita na Wataveta, lakini zaidi pongezi Mshapa. Kazi tunaiona na iendelee. Mshapa hoye! Mshapa hoye! Ruto hoye! Asante.
Mheshimiwa Haika, tafadhali simama. Your Excellency ya National Park. Miaka nenda miaka rudi, Your Excellency, hakuna chochote ambacho tunapata kama wakaaji wa kaunti hii isipokuwa mchango mkubwa kwa serikali kuu. Ni ombi letu ya kwamba National Park hii irudi game reserve, na kama haitawezekana, Your Excellency, out of all the billions collected, tunaomba percentage iingie kwa kaunti ya Taita Taveta ili ifanye maendeleo. Kwa hayo yote, Your Excellency, it is now my pleasure tusimame sote. Makofi.
Haya, asanteni sana. Wangwana wa Voi, hamjambo? Voi, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu sana kwa sababu nimepata nafasi, nimepata fursa ya kufika hapa Voi, Taita Taveta County kwa mambo ya kazi ya maendeleo ya sehemu hii. Mimi nataka mnielewe sawa sawa. Mimi nimefika hapa leo sio matembezi, sio utalii. Nimefika hapa kwa shughuli ya majukumu ya naibu ya rais ya Jamhuri ya Kenya. Sawa sawa. Na nimefika hapa kwa sababu gavana wenu Mheshimiwa Samboja alikuja akaniona kama miezi mitatu iliyopita, na tukakubaliana na yeye kuna baadhi ya maneno ambayo inafaa tuyashughulikie katika kaunti hii. Mojawapo ni hospitali yenu ya Voi. Hapa miaka miwili iliyopita tulileta vifaa ya renal machine ili watu ambao wako na ugonjwa wa figo wasiende tena Mombasa ama Nairobi, mambo ya dialysis ifanyiwe katika hospitali yenu ya Voi. Na leo nimekwenda pale, nimejionea mwenyewe hiyo mambo ya dialysis inafanyika katika hospitali ya Voi. Tulileta vifaa pale ya karibu milioni 400. Wakati huyu gavana wenu alikuja kuniona, akaniuliza ya kwamba bado wananchi wa Taita Taveta wako na safari kubwa kwenda Mombasa na Nairobi kwa sababu hakuna CT scan ambayo inaweza kutumika kwa wananchi wa hapa Taita Taveta. Wakati huo nilimwahidi ya kwamba ndani ya miezi 3 serikali ya Kenya tutajenga, tutaleta equipment na itafanya kazi CT scan ya shilingi milioni 150. Leo nimefika hapa Voi kuzindua rasmi kutumiwa kwa CT scan ambayo ilianza jana. Sasa hamuna tena haja ya safari kwenda Mombasa, kwenda Nairobi, kwenda wapi. Hiyo mambo yote itapatikana hapa Voi katika hospitali yenu. Tunaelewana jameni? Ndio kazi nilikuja kufanya leo. Ya pili, nilikuja hapa, usiniharakishe bana, mimi niko hapa pole pole. Sawa sawa, ndio kazi nimefanya hapa leo. Pia nimefika hapa kwa sababu ya mambo ya maji. Maji kwa watu wa Taita Taveta ni muhimu sana, ni kweli si kweli? Na tukishirikiana na Mheshimiwa Mlolwa na wabunge wengine wa sehemu hii tumeweka mipango, na leo tunaenda kufungua maji kule Mbulia. Tumeweka milioni 60 kuextend ile pipeline ya Mzima 1 kuweza kufikia wananchi zaidi hapa Taita Taveta. Sawa sawa. Na mbali na hiyo, tuko kwa budget yetu na pesa milioni nyingine 120 ya maji ya zile constituencies zingine, na vile vile tuko na awamu ya pili na ADB Bank ya milioni ingine 380 ya mwaka ujao ya mambo ya maji ya Taita Taveta County. Tutashirikiana na gavana wenu, tutashirikiana na wabunge wenu kushughulikia hiyo mambo ya maji. Na ningependa vile vile mjue, Waswahili wanasema ahadi ni nini na dawa ya deni ni nini? Tuliahidiana hapa stadium, mimi na Mheshimiwa Rais, tukawaambia maji ya Mzima tu safari hii kabla haijafika Mombasa itafika Taita Taveta. Tayari mkutano umefanyika kati ya wizara yetu ya maji na county government yenu ya Taita Taveta. Na Mheshimiwa Samboja hapa ni mshahidi, hiyo mkutano tushafanya, na hiyo mpango wa Mzima tu tutaianzisha rasmi Januari, na tumekubaliana ya kwamba maji ya kwanza kutoka Mzima tu itaenda Taveta, itaenda Wundanyi, itakuja Mwatate na itafika Voi kwanza, kabla haijateremuka pipeline ya kwenda Mombasa. Tumekubaliana, tuko na contractor, tunakamilisha procurement. Pesa ni karibu bilioni 32 ambazo zitatumika kusukuma maji katika sehemu hii yenu na kupeleka maji Mombasa. Tunaelewana ama tuelewani bwana? Tuko pamoja? Mimi nataka vile vile niwaeleze, jana tulitoa hati miliki kule Kisauni, juzi tulitoa hati miliki kule Kwale. Ya Taita Taveta hii tuko nazo titles 15,000 mpya, na hizo titles nikirudi hapa in the next 60 days nitakuja hapa na waziri wa mambo ya ardhi, nitakuja na permanent secretary, ili zile sehemu tayari tumepima tuwapatie title deeds, na kazi hiyo ya kupatiana hati miliki inaendelea mpaka kila Mkenya apate hati yake ya kumiliki ardhi.
Tunaelewana wangwana? Mimi mwenyewe nilikuja hapa na Naomi Shaban, tukaenda kule Njukini na sehemu zingine. Mimi nikakuja tena na Mheshimiwa Rais, tukaenda kule Taveta, tukatoa hati miliki 20,000, tukatoa zingine 12,000, na tutaendelea na kufanya hivyo mpaka mambo ya uskwota iishe Pwani. Sisi tunaelewana bwana? Hakuna dawa ingine ya squatter apatiwe hati miliki awe mwenyeji. Sisi tunaelewana ama ni vipi? Vile vile nikiwa hapa leo, tumezungumza na viongozi wenu, tulizungumza na ma MCA jana, tumeongea na waheshimiwa wabunge na tumekubaliana pia hapa Voi lazima hii uwanja wenu mahali mara nyingi tunafanya mikutano, na nimekubali ya kwamba tutaweka katika mipango yetu ya kuifanyia mambo ndio iweze kuwa ni uwanja ambao unaweza kutumika na watu wa hapa Voi na vile vile uwanja wa kule Wundanyi. Tunaelewana? Tutajaribu kuanzia next year, nitauliza county government waweke pesa kiasi na sisi tutaweka pesa hiyo ingine ili dunia hii yetu iweze kubadilika. Mimi nikiwa hapa vile vile, mimi nataka nitangaze awamu ya pili na awamu ya tatu ya mambo ya last mile. Kule mahali tunaenda Wundanyi, nitaenda kuianzisha rasmi hapa 2013. Watu wa Voi nataka msikize vizuri. 2013 watu ambao walikuwa na stima Taita Taveta County walikuwa ni watu 11,000. Baada ya miaka mitano tumefikisha watu 37,000. Sasa tuko na awamu ya pili na ya tatu, na tumewapatia katika budget ya mwaka huu na mwaka ujao milioni 520 ya kuunganisha stima kwa wananchi wa Taita Taveta wengine 15,000, na hiyo kazi mimi naenda kuianzisha leo mchana kule Wundanyi. Mnanielewa watu wa Voi? Niliwaambia sijakuja hapa matembezi wala utalii, nimekuja hapa shughuli ya kazi. Ama ni aje? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Vile vile katika kazi hiyo ya kushughulikia mambo ya mahitaji ya watu wa hapa, mimi ninajua vile vile kuko na human wildlife conflict katika Taita Taveta County. Mko na matatizo kubwa ya mambo ya wanyama wa pori kuharibu mali yenu na vile vile kuua wananchi, na tuko na mambo ya compensation ambayo kidogo ilichelewa. Nataka niwatangazie next week we are going to release 65 million ya mambo ya compensation ya wananchi walioharibiwa mali yao. Nataka vile vile niseme hapa, kutoka Kamtonga mpaka mahali inaitwa, sorry, inaitwa Alia ama inaitwa nini kule eh? Kutoka Kamtonga mpaka mahali inaitwa
Naam, mtazamaji, huyo ni naibu rais William Ruto akiwa katika maeneo ya Voi pale akitoa ahadi zake na kuzungumza mawili matatu kuhusiana na maendeleo ya kaunti ile ya Taita Taveta wanavyosema.